Kitu wanafurahisha watu wa nje, wafurahisha marafiki, na kuna watu wako tayari kumfurahisha kila mtu isipokuwa bibi yake. Anasema mwanamke hana ihsani, hata nikimfanyia vipi yuko pale pale, kwa hivyo hakuna haja ya kumfurahisha. La, wewe ukifanya hivyo wafanya kwa ajili yake, wafanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndo mtume wetu alivyokuwa. Na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuja nyumbani wageni wakaona, mtoto wa Umar ibn Khattab ambaye amesoma hadith min azhadi nnas, na hakuna mtu alikuwa anang'ang'ania sunna kama yeye. Lakini alipoingia kwake wakaona vitu vimewekwa na nini, akaulizwa hii imetoka wapi? Mbona wewe hatujua wewe babako Umar Khattab na wewe pia vile ulivyo ni mtu umeshikamana na hadithi sana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo gani haya? Akasema ghalabatna nisa, wanawake wametushinda, imebidi tuwafurahishe. Tuje kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sayyid shabab ahli aljanna. Al-Hasan ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali watu wakiingia janna, leaders, viongozi wa mabarobaro katika janna ni Al-Hasan na Al-Husain. Watu siku moja walienda nyumbani kwake wakaona kuna mapilo na nini, watu wakashangaa, wewe ni mtu wa janna, viongozi wa janna, na nyumba yako imetengenezwa hivi. Akasema, nahnu qaumun idha wasa'na Allahu alaina wasa'na, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu akitufungulia pia familia yetu pia tunawafungulia.